Habari ya asubuhi hii watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Fatma Almasi Nyangasa, karibuni. Baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Geita wanaotuhumiwa kuhusika na ubadhilifu wa fedha za umma, hali inayosababisha kukwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kujali maslahi yao binafsi. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti kutoka Geita.
Changamoto hiyo imetolewa kwenye mkutano wa hadhara ulioitishwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Geita Bwana Joseph Msukuma Kasheku kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi ambao wamesema.
Idara za halmashauri ya wilaya ya Geita wote ni wezi, wacha ubadhirifu, wote ni wezi. Ninachoomba ukusaidia, njoo nikupe vielelezo. Hii ni barabara unayokupa, nikupe vielelezo kuanzia hospitali, utawala, sijui ni mali asili, maji, hapo polisi au ni serikali kuu. Kuja nikupe halmashauri, nitajitolea mimi binafsi.
Hii ndio mara ya kwanza kuona tumechagua madiwani, tumechagua wenye viti, lakini hii ndio mara ya kwanza. Pongeza kwanza wakaaji wa Geita.
Asante sana.
Hilo ni la kwanza. La pili, baba, tusaidie sisi wajane, tuna watoto yatima hawana hata matumizi, hela zinatolewa wanakula wenyewe, haziendi kwa walengwa. Watoto yatima hawapati kitu, wajane hawapati kitu, wanajichukulia wenyewe.
Akijibu malalamiko hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Geita Bwana Joseph Msukuma Kasheku amekiri kuwepo kwa miradi ambayo haijatekelezwa kwa wakati kutokana na utendaji kazi mbovu na kuahidi kusimamia kikamilifu matumizi ya fedha za umma ili halmashauri isipate hati chafu.
Yapo matatizo ya matumizi mabovu ya fedha za serikali, hilo naahidi kwenu watachukuliwa hatua kali, ikiwemo kupelekwa mahakamani. Wapo watendaji wazuri wanaopenda maendeleo ya halmashauri ya Geita, hilo naomba mlitambue. Lakini wale wanaogeuza halmashauri kuwa mradi wa maisha yao au SACCOS, naomba watatusamehe. Kama wasipobadilika kabisa, tutakabiliana nao, lakini cha msingi wafanye kazi na huduma kwa uaminifu zaidi ili kuipa heshima serikali.
Kwa upande wao, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Wananchi CUF wilaya Geita walikuwa na haya ya kusema.
Nimejionea mwenyewe, japokuwa nitokea Chadema, lazima nikubali kwa utendaji wako. Vile vile naomba nikutoa wasiwasi, hakuna atakaye kufukuza mwenyekiti wa halmashauri. Sisi Chadema tutakusimamia mpaka washindwe kufanikisha.
Sitatenda haki kama sikutoa pongezi kwa msimamo ambao umetuonyesha awali, na tunaomba uendelee nao msimamo huo, na kama itatokea kwamba watu wamepanga mikakati ya kuondoa pale, wananchi wa Geita tutaondoka hapa, hawatatoka mle ndani na imani.
Nikiripoti kutoka wilayani Geita, Cosmas Makongo wa ITV.